MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Leo ni Jumamosi, Jumamosi ya Disemba 28. Karibu kwenye Morning Mwananchi ya MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Pamoja na mengi tulionayo kutoka kwenye meza yetu ya Morning Mwananchi, ziko taarifa kutoka katika kurasa za magazeti yetu. Gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Na tukianza na gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, polisi na familia wavutana kifo cha Shehe Dodoma. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwa kina zaidi. Lakini pia kigogo mstaafu wahojiwa kwa uhujumu uchumi. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Na lipo jarida la Starehe leo Jumamosi, wasanii waeleza tamu na chungu walizopitia mwaka 2019. Ili jarida linapatikana ukurasa wa 13 gazeti Mwananchi, na kitu cha msingi zaidi ni wewe kujipatia gazeti hili ili uyafahamu mengi mengi yaliyoandikwa humu kwa kina zaidi. Daktari na muuguzi washtakiwa uhujumu uchumi wa shilingi 260,000. Habari pia inapatikana ukurasa wa 3 upande wa gazeti Mwananchi. Lipo gazeti Thecitizen pia on Saturday leo, na habari kubwa zaidi ni kuhusiana tu na JPM kuongeza siku 20 za usajili wa laini za simu, foleni za tawala ofisi za NIDA. Habari imeandikwa kwa kina zaidi upande wa gazeti Thecitizen. Lakini pia iko taarifa kuhusiana na mkanganyiko au sitofahamu ya kifo cha bosi wa Zamzam na kati ya familia pamoja na polisi. Iko taarifa kuhusiana na Tanzania na Japan kuweka ushirikiano wa kutosha kwenye swala zima la uvuvi. Habari hii inapatikana gazeti la Thecitizen leo Jumamosi vizuri kabisa. By the way, niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti kubwa la michezo na burudani nchini Tanzania. Yanga ndo baba lao, imeandikwa hivyo. Kama utani ya tinga tatu bora, Sibomanga amalize ubabe, mkizubaa mnapigwa tena mjue. Mashine hizi zitamfaa Sven, striker Gor Mahia anahesabu saa tu kukipiga Jangwani, imeandikwa hivyo. Ligi kuu bara, Prisons bila Yanga moja, na ndo haya matokeo mapema kabisa ambayo yameipa jeuri na heshima Yanga kwa mara nyingine. Jipatie nakala yako gazeti Mwanaspoti kwa ajili ya taarifa za michezo na burudani kwa kina zaidi. Twenzetu kwenye meza ya Morning Mwananchi leo na tufahamu yote ambayo yamejiri mapema kabisa. Tukianza na waziri wa afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu amewataka Watanzania kuhakikisha wanazingatia na kufanya mfumo wa rufaa utoaji wa huduma za afya nchini ambao umewekwa na serikali, huku akiagiza wajawazito wanaofika kwa rufaa hospitali za mikoa kutotozwa fedha. Waziri Ummy amesema hayo jana Ijumaa Disemba 27 alipofanya ziara katika hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala, Dar es Salaam nchini Tanzania. Waziri wa kilimo nchini Tanzania Japhet Hasunga ameagiza kukamatwa kwa kaimu mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Rukwa anayefahamika kama Anyosisye Mbetwa kwa tuhuma za kushirikiana na mmoja wa mawakala wa pembejeo za kilimo kutapeli vyama vya ushirika zaidi ya 277 milioni. Ametoa maagizo hayo jana Ijumaa Disemba 27 wakati akizungumza na viongozi wa vyama vya ushirika mkoa wa Rukwa kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano wa mkoa wa Sumbawanga mjini. Rais wa Tanzania John Magufuli ameongeza siku 20 kwa Watanzania watakaoshindwa kusajili laini zao za simu kwa alama za vidole ifikapo Disemba 21, 2019, huku akifanya usajili wa laini yake ya simu kwa kutumia alama za vidole mjini Chato mkoa wa Geita. Rais Magufuli amefanya usajili jana Ijumaa Disemba 27 akiwa mapumzikoni nyumbani kwake Chato, na kuwasisitiza Watanzania wote wahakikishe laini zao za simu zinasajiliwa kwa alama za vidole kama ilivyoelezwa na Mamlaka ya Udhibiti na Mawasiliano Tanzania TCRA. Tumekamilisha na Morning Mwananchi weekend ya Jumamosi tarehe 28 ya mwezi wa 12. Hii ni Morning Mwananchi, mimi naitwa Innocent Mashauri. Weekend njema.
Subscribe MCL Digital.